Katika Kristo, kanisa leo linaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Mungu mmoja, nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni fumbo, na kama ni fumbo, sio rahisi kwa akili za kibinadamu kuweza kulifahamu. Kumetokea wataalamu mbalimbali waliobobea katika maandiko na tauhidi theology, waliopenda kulitafakari na kulifafanua fumbo hili la Utatu Mtakatifu, lakini walishindwa. Mfano mzuri ni wa Mtakatifu Agustino ambaye alifikiri angeweza kuelewa vizuri fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Inakuwa kuwaje Mungu mmoja nafsi tatu? Wanachangamana namna gani? Wanahusiana namna gani? Inakuwaje awe Mungu mmoja wakati tulimuona mwana hapa ulimwenguni, wakati kuna Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu, wakati kuna Mungu Baba aliyetuumba? Alijaribu kwa akili za kibinadamu, lakini alishindwa. Na hasa Mwenyezi Mungu alimdokeza kwamba hawezi, kupitia maono ya mtoto mdogo aliyekuwa anafanya kazi ya kuhamisha maji ya bahari na kutumbukiza kwenye kashimo kadogo. Na Mtakatifu Agustino alipomuuliza, kwa nini unafanya kazi hiyo, kazi ambayo utaifanya miaka yako yote mpaka unazeeka utaweza kuhamisha maji ya bahari kuweka kwenye hicho kishimo ulichokichimba? Na yule mtoto akamwambia, ndivyo ufanyavyo wewe, unafikiri unaweza kumweka Mungu katika akili yako ndogo, akili yako finyu? Huwezi. Ni fumbo. Kumbe sisi tunaamini kwamba hivyo ndivyo Mungu wetu alivyojifunua kwetu. Kwa nini ajifunue hivyo? Amejifunua kwa sababu ya upendo wake upeo kwetu, kwa sababu ya huruma yake isiyo na mipaka. Masomo, hasa masomo ya leo, yanafafanua vizuri hiyo sababu kwa nini Mwenyezi Mungu amejifunua katika Utatu Mtakatifu. Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kulitakasa kanisa, anaendelea kuwa pamoja na kanisa siku zote mpaka mwisho wa dahari. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka, tunaona Musa yuko mlima Sinai na alikuwa anazirudisha zile amri 10 zilizokuwa zimeandikwa katika mbao. Alipokwenda mara ya kwanza, alienda kuweka agano na Mwenyezi Mungu kule mlima Sinai, na Mwenyezi Mungu akamkabidhi amri 10 ili Mwenyezi Mungu awe baba kwa wana wa Israeli na wana wa Israeli wawe wana, wamuone Mungu baba yao, Bwana wao. Na amri 10 zilikuwa ni kuratibisha, kuthibitisha hilo agano kati ya Mwenyezi Mungu na binadamu, kati ya Mwenyezi Mungu na wana wa Israeli. Lakini Musa aliposhuka kule chini akakuta watu wanaabudu miungu mingine, miungu ya uongo. Akasikatika, akazirarua zile mbao, na baadaye akaamua kurudi kule mlimani kumwambia Mwenyezi Mungu, kwanza kuomba radhi kwa dhambi ya wana wa Israeli, dhambi ya kumwasi Mungu wao na kuabudu miungu ya uongo, miungu mingine, lakini pia kumuomba aendelee kuwa pamoja na watu wake, asiwaache watu wake. Na hii ndio sehemu tuliyoisikia leo katika somo la kwanza. Tunaambiwa Musa aliinuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai, Kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mikononi mwake. Bwana akashuka ndani ya wingu. Tunamuona Mungu Bwana anashuka, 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 anakuja kukutana na binadamu, anakuja kukutana na binadamu. Musa, tunaambiwa Bwana akashuka katika lile wingu, akasimama pamoja naye, akasimama pamoja na Musa. Alikuwa pamoja na Musa, walikutana pamoja na Musa na akalitangaza jina la Bwana. Naambiwa Bwana akapita mbele yake akatangaza. Musa anasema, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Tangazo hilo, Mungu ni mwenye fadhili, ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira. Afu Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata chini, akasujudu. Anamsujudia Mungu, Mungu aliyemuona, Mungu aliyesimama karibu naye, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, e Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, uende kati yetu, utembee kati yetu, uwe pamoja nasi, maana watu wako ni watu wenye shingo ngumu. Utusamee uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Musa anamuomba Mwenyezi Mungu asamee uovu wa watu wake, watu wenye shingo ngumu, watu waliokengeuka, watu waliomwasi Mwenyezi Mungu. Asamee uovu huo na awatwae wawe urithi wake, waendelee kuwa watoto wake, na siku moja urithi huko mbinguni. Anasema uende kati yetu, utembee kati yetu, usituache, uwe pamoja nasi. Ndugu zangu, huyu ndio Mungu wetu. Ni Mungu aliyejishusha, ni Mungu aliyekuja ulimwenguni kuwa pamoja na watu wake. Mungu wetu ni Mungu pamoja nasi, Mungu anayetembea pamoja nasi. Sio Mungu hawakufikirika, sio Mungu ambaye yuko mbali na sisi. Ni Mungu aliye karibu pamoja nasi, Mungu anayetembea pamoja nasi. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayesamehe. Hata kama umefanya dhambi kubwa namna gani, hata kama umekengeuka namna gani, ukimrudia, ukiamua kumrudia, ukiamua kufanya toba, anakusamehe, anakupokea tena na kukufanya uwe urithi, na hasa urithi wa mbinguni. Huyu ndio Mungu wetu. Hivyo ndivyo Mungu anavyojifunua kwetu. Tunasoma pia wazo hilo hilo katika somo la pili. Mtume Paulo anapowaambia Wakristo wa Korinto, anasema hatimaye ndugu, kwaherini. Anawaaga, lakini anawaambia jambo kubwa kabisa juu ya Mungu wetu ni wa namna gani. Anasema mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, kuweni pamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa amani, na anatembea pamoja nasi, anaishi pamoja nasi, ni Imanueli, ni Mungu pamoja nasi. Hilo linapata ukamilifu wake katika Injili ya leo. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wetu ni Mungu anayetembea pamoja nasi. Katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii, namna hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu kwa jinsi gani? Aliupenda ulimwengu upeo kwa kumtuma mwanae wa pekee, mwanae wa pekee ulimwenguni, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwenyezi Mungu amejifunua kwa kumtuma mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee ni Mungu nafsi ya pili. Ni mtukufu kama Mungu Baba, ni mtukufu kama Mungu Roho Mtakatifu, lakini akashuka Akatumwa aje ulimwenguni awe pamoja nasi, atembee pamoja nasi. Imanueli atembee pamoja nasi. Na alikuwa binadamu kama sisi, hata kama alikuwa Mungu kama Mungu Baba huko mbinguni. Na aliishi kama sisi, lakini hakufanya dhambi. Na mwishowe akateseka, akafa kifo cha msalaba na akafufuka siku ya tatu. Kabla ya kupaa mbinguni, anawaambia wafuasi wake, wale wanafunzi wake, sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Naondoka narudi kwa Baba, lakini sitawaacha yatima. Yatima ni yule anayekosa usimamizi. Yatima ni yule anayekosa mwongozo. Yatima ni yule anayekosa msaada wa kulishwa, wa kutegemezwa, wa kulindwa. Na Yesu anawaambia, sitawaacha yatima, hamtabaki yatima, mtabaki pamoja nami. Kama jinsi alivyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19-20 kwamba nitakuwa pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa dunia. Nitakuwa pamoja nanyi, nitatembea pamoja nanyi, nitakaa pamoja nanyi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anasema sitawaacha yatima, nitamtuma msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, ambaye atakuwa pamoja nanyi siku zote. Fumbo hili la Utatu Mtakatifu linadokezwa kwa namna pekee katika Injili ya Yohane. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 9. Filipo mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo anamuuliza Yesu, utuonyeshe Baba. Maana anasikia Yesu anasema Baba, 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 utuonyeshe Baba yatutosha. Na Yesu anamwambia, aliyeniona mimi amemwona Baba. Manake Baba na Mwana ni yule yule, ni yule yule. Hizo ni nafsi tu mbili tofauti, lakini ni Mungu yule yule, Mungu mmoja. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Nitamuomba msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Nami Mwana nitamwomba Baba, Mungu Baba, atakayewapa msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atakayekaa nanyi milele. Roho Mtakatifu alishuka rasmi katika kanisa siku ya Pentekoste, na baada ya Pentekoste kanisa limeanzishwa likiwa linatembea pamoja na Mungu nafsi ya tatu, yani Roho Mtakatifu. Ni Mungu yule yule, lakini kwa njia au kwa nafsi ya Roho Mtakatifu. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 15. Bwana wetu Yesu Kristo anasema vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Ndio maana nimesema kwamba huyo Roho atawajulisheni yale atakayoyapata kutoka kwangu, kwamba yote aliyonayo Baba ni yangu, na haya yangu ndiyo Roho ataendelea kuwapasha habari, ataendelea kuwafundisha. Kwa hiyo ni yale yale, ni yale yale ya Mungu Baba, ni yale yale ya Mungu Mwana, ni yale yale ya Mungu Roho Mtakatifu. Mungu mmoja, nafsi tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunapofanya sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, jambo la kwanza tunakumbushwa kwamba Mungu wetu amejidhihirisha kwetu kama mmoja kati yetu anayependa kuambatana nasi, si Mungu wa mbali. Kuna dini nyingine zinaamini kwamba Mungu wao ni Mungu aliye mbingu ya saba, ni mbali kweli kweli. Wache mbingu ya kwanza, wache mbingu ya pili, wache mbingu ya tatu mpaka ya saba. Manake ni mbali kweli kweli, hayuko pamoja na watu wake, hayuko pamoja na watu wake. Wengine wanafikiri Mungu wao ni mkali, ni mkali kweli kweli, ukifanya kosa na kupatiliza mara moja. Lakini Mungu wetu sisi ni upendo na huruma, upendo na huruma, aliye pamoja nasi, pamoja na kukengeuka kwetu, pamoja na maasi yetu, yeye anabaki mwaminifu, anabaki pamoja nasi, Emanueli anayekaa pamoja nasi.
Ni upendo upeo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sasa kama Mungu wetu ndivyo hivi alivyo, kwa nini mimi na wewe tuogope? Kwa nini tuogope? Kwa nini tuwe na hofu? Kwa nini tukatekate tamaa katika masumbufu mbalimbali ya maisha? Wakati tuna Mungu anayetembea pamoja nasi. Anayetembea pamoja nasi, yuko pamoja nasi, Imanueli. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Mungu wasamehe hawa, na kweli aliwasamehe hawa waliokengeuka, akawasamehe na akatembea pamoja nao. Na ndivyo jinsi anavyofanya. Mwenyezi Mungu amemtuma mwanae akatembea pamoja nasi. Na Bwana wetu Yesu Kristo anasema, sitawaacha yatima, nitamtuma Roho Mtakatifu atakayekuwa pamoja nanyi. Mara moja Bwana wetu Yesu Kristo alisema, watu wanatafuta, tazama ufalme wa Mungu utakuwa huko, tazama ufalme wa Mungu utakuwa wapi? Yesu akasema, ufalme wa Mungu umo ndani mwenu. Ufalme wa Mungu si wa kutafuta, ufalme wa Mungu umo ndani mwenu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu wetu yuko pamoja nasi. Hatuna haja ya kuwa na hofu, hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kukata tamaa tunapokumbwa na matatizo. Yeye mwenyewe anasema, njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa sababu yuko pamoja nasi. Ni suala la kukumbuka kwamba nina Mungu. Nina Mungu. Mungu yuko kati yangu, Mungu yuko pembeni yangu, Mungu yuko ndani mwangu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mkimbilie huyo, muombe huyo, jikabidhi mikononi mwake, aweze kukulea, aweze kukutunza, aweze kukupa faraja kwenye matatizo na shida, aweze kukupa njia ya kuweza kupenya kwenye unapokabiliana na magumu mbalimbali. Usikate tamaa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma, ni Mungu pamoja nasi. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kuna mtaalamu mmoja wa mambo ya dini alisema, daima binadamu atavutwa kufanana na Mungu anayemwabudu. Daima binadamu atavutwa kufanana na Mungu anayemwabudu. Kama Mungu unayemwabudu ni katili katili, na wewe utakuwa na hali ya ukatili katili. Pengine tunaonaga wengine wanakuwa na hali fulani fulani. Ndio jinsi Mungu anavyomwabudu alivyo. Kama wewe ni Mungu unamwabudu Mungu wa mapesa mapesa, wa raha raha, wa tafrija tafrija, utakuwa mtu wa tafrija tafrija, wa raha raha, mtu wa kukimbia mateso, mtu wa kukimbia shida, mtu wa kutafuta miujiza, mtu wa kutafuta mapesa tu, na bila kujali kwamba ubinadamu ni shida na raha. Kumbe Mungu wetu ni upendo, ni huruma, ni Mungu anayechangamana na watu wake. Ni Mungu aliyemtuma mwanae ulimwenguni aje kuukomboa kupitia njia ya mateso na kifo cha msalaba, lakini siku ya tatu ufufuko. Kumbe kama sisi tunamwabudu Mungu aliyejifunua kwetu kwa namna hii, tunapaswa, tunaalikwa kufanana naye, kufanana naye. Tufanane naye katika upendo. Bwana wetu Yesu Kristo alisema amri moja kubwa ambayo inajumlisha amri nyingine zote ni upendo. Mpende Mwenyezi Mungu, mpende jirani. Kiasi gani sisi tunafanana na Mungu katika upendo? Upendo kwake, upendo kwa jirani, upendo katika familia, upendo kwa mke wako, upendo kwa mume wako, upendo kwa watoto, watoto kuwapenda wazazi, upendo kwa jirani. Kiasi gani tunajitoa kuwapenda hawa watu? Lakini pia kiasi gani sisi ni watu wenye huruma na msamaha kwa jinsi Mungu anavyotusamehe sisi, kwa jinsi Mungu anavyotuhurumia sisi. Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha katika sala ya Baba Yetu, tusali utusamehe makosa yetu kama jinsi sisi tunavyowasamehe wengine. Kiasi gani wewe unakuwa tayari kusamehe wenzako wanaokukosea? Tukianzia katika familia, kusameheana mume na mke, kiasi gani tunasameheana? Kiasi gani tunabakiza vinyongo ndani na hasira na chuki? Kiasi gani tunasameheana huko mitaani, katika jumuiya, mahali pa kazi na kadhalika?
Kwa sababu hicho ni kigezo. Jinsi Mungu unavyomuomba Mungu akusamehe inategemea jinsi wewe unavyojifunua na kuwa na moyo wa huruma kwa wengine. Kuwa na moyo wa huruma kwa wengine. Jambo jingine la kujifunza na la kujitahidi kufanana nalo ni ushirika. Ushirika. Mungu ni mmoja lakini nafsi tatu, na kila kitu kilichofanywa na Baba kimefanywa na Roho, kimefanywa na Mwana. Kila kitu kilichofanywa na Mwana kimefanywa na Baba, kimefanywa na Roho Mtakatifu. Kila kitu kinachofanywa sasa hivi na Roho Mtakatifu kinafanywa na Mwana, kinafanywa na Baba. Ni ushirika, ni umoja, ni amani, ni ushirikiano, ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Kiasi gani sisi tunafanana na Mwenyezi Mungu alijifunua kwetu kwa namna hiyo ya ushirika, kusaidiana, kuchangamana kwa amani, umoja, tuweze kuinuana pamoja, tuweze kuelekezana kwenda kwa Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika adhimisho hili la misa takatifu atujalie kwanza kabisa kutambua Mungu wetu ni wa namna gani, na hivyo tusiogope, kwa sababu Mungu wetu ni upendo, huruma na aliye pamoja nasi. Lakini pia tunaalikwa tuweze kufanana na Mungu wetu. Tufanane naye katika upendo, tufanane naye katika msamaha, huruma kwa wengine, tufanane naye katika kushikamana kwetu, kushirikiana kwetu, umoja wetu, kuhimizana tuweze wote kuelekea kwa Mungu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.